Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti mwandishi msomi ni Korumba Babas. Ni miaka 10 ya hofu ya kuondolewa eneo analoishi Bi Eveline John hapa Lemara jijini Arusha alipoachwa na mume wake kama sehemu aliyorithi kutokana na mume wake huyo kununua ukoo kimila. Alifata taratibu zote za kimila ambazo zilimwezesha yeye kununua ukoo huo na kisha rafiki huyo kumzawadia eneo hilo ambalo alijenga nyumba na kuanza kuishi na familia yake. Baada ya kufariki kwake, ukoo uliokuwa ukimiliki maeneo haya ulimtoa shaka na kueleza kwamba eneo alilopewa mume wake litaendelea kuwa la kwake na hakuna mtu yoyote atakayekuja kumwondoa wala kulichukua, kwa kuwa rafiki wa mume wake huyo alikuwa tayari ameshafariki. Miaka ikasonga, mama akawalea watoto wake. Mnamo mwaka 2013 akiwa bibi ambaye umri umekwenda, watoto hao wakataka kuiboresha makazi ya nyumba anayoishi bibi huyo kwa maana ya mama yao kwa kuijenga, wakaleta material kwa ajili ya kuanza kufanya ujenzi katika eneo hilo. Ukaibuka mgogoro. Mtoto mkubwa wa rafiki aliyetoa eneo kwa mume wake akadai kwamba eneo hilo ni la kwake na alipewa na baba yake, hivyo hawaruhusiwi watoto hao kujenga kitu chochote. Vikao vya ukoo vikakaa na kumweleza kijana huyo kuwa eneo hilo ni mali ya bibi huyo kwa kuwa mume wake alipewa kihalali na taratibu za kimila zilifuatwa. Kijana huyo akaenda mbali zaidi baada ya kutokuridhishwa na maamuzi hayo ya ukoo na kwenda kufungua kesi mahakamani, ambazo kesi hizo zote bibi huyo amekuwa akishinda. Lakini changamoto ni kwamba kila kesi ikiisha anafungua kesi nyingine tena ambazo zinapelekea bibi huyo kukosa utulivu na kila siku kuhudhuria mahakamani. Anapaza sauti kwa serikali.
Naitwa Eveline Gideon, mkazi wa Lemara, Lemara Kati. Mimi hapa tumekuja siku nyingi mwaka 70 tukiwa tunakaa na mume wangu, ni tukiwa tunakaa kwa Barnaba Mbuki. Barnaba alimpa bwanangu eneo tunakokaa. Barnaba akaja kafariki. Alipofariki mzee baba akamwambia, bwanangu akamwambia baba, babu, mbona nilikuwa nimepewa na rafiki yangu sehemu, sasa mtaniambiaje? Akamwambia sehemu mliopeana na rafiki yako siwezi kukupinga. Njoo kimila. Tafuta debe mbili na blanketi. Mzee akanunua debe mbili na blanketi. Mzee Mbuki akaita watoto wake wote wa boma. Wakaja wakainywa, akaambia vijana nendeni mkamuonyeshe nani ule mzee pale. Ndio akaja akaonyeshwa hapa. Alipoonyeshwa hapa mzee akatoa, bwanangu akatoa vijana wakang'oa visiki vya kahawa. Tukamaliza, tukaanza ujenzi tukajenga hapa. Na tumehamia hapa 73 kwenye nyumba hii hapa unayoiona hii. Ndio tukaendelea kukaa. Mzee wangu ndio akawa anaumwa, akaja akafa 95. Alipokufa 95 wakaja wakaambia kimila ya Arusha mtachinja nini dume, wakaita wakwe zake wa mzee. Akaonekana kijana mmoja alikuwa hajalipa mahali wa bwanangu, yani mkwe wangu sasa. Alikuwa hajalipa mahali, akaambiwa ni wewe ndio utatoa nini? Utatoa dume. Kwa kweli akatoa dume likachinjwa, wakala, kikao kikakaa. Wakaitwa watu wa vijana hawa, huyu na yule mkubwa. Mnamdai huyu mzee? Hapana. Na wewe Vincent unamdai huyu mzee? Hapana. Kwa hiyo kama mdai huyu mzee amenunua nini? Ukoo. Tumechinja dume kwa Kiarusha. Na bwanake tumemsika makaburi ya boma. Kwa hiyo mama hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kumgusa mbele ya hadharani ya watu. Wakala mwenyewe akakabidhiwa nini? Makanyagio na kichwa. Akaondoka naye akaenda kwake. Tumekaa vizuri, hakuna cha ugomvi, hakuna cha nini, tukaendelea. Alipokuja kusema nimeletewa tafari ya kujenga, ndio ikatoa nini? Mgogoro. Ndio nikasitakiwa yeye na shemeji yake. Tukaenda kwa kuifanya kwa boma, akatukana wazee wa boma, wakasema sasa si hatuwezi. Akanistaki wapi? Kwa mtendaji. Kwa mtendaji tumefanya kesi, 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 nikamshinda. Nilipomshinda akapewa, akaambiwa na mtendaji, kama hujaridhika na hii hukumu kata rufaa. Tunakufa mwezi huu mmoja, hakufanya mwezi, mwaka ukaisha hajakata rufaa.
Kaja kakata mwaka wa pili rufaa. Ndio tukaendeshana tukapelekwa hapa mahakama ardhi, tukatuanga miaka na miaka nikamshinda. Haya, nikapewa makaratasi, akastaki tena. Tukatuanga tukamtuanga nikamshinda tena. Kwa hiyo sasa hivi ndio amestaki tena amri ya ngapi? Ya tatu. Sasa tuko Ramscourt. Kwa hiyo mimi nimepewa hapa kwa kihalali na wazee wa boma na mashahidi wote wa boma. Kesi sasa hivi na miaka 10 na nichelewesha ujenzi, nyumba unaiangalia inavyoanguka, inaporomoka. Sasa mimi sijui nitafanyaje, nimechoka na hii kesi. Naiomba serikali inisaidie hii kesi, nimechoka kutembea mahakamani na ni mzee, nimeshazeeka.
Vincent Barnaba Mbuki ni kijana wa mwisho wa rafiki aliyempa mume wake na bibi huyo eneo hilo kisha wakajenga. Hapa anaeleza kushangazwa na tabia ya kaka yake ambayo inaenda kinyume na agizo la marehemu baba yao aliyetoa eneo hilo kwa ajili ya familia hiyo na vikao vya kimila vilivyothibitisha kwamba eneo hilo ni mali ya bibi huyo na familia yake.
Jina naitwa Vincent Barnaba Mbuki. Nachotambua kuna eneo lenye ugomvi kati ya baina ya Lawrence na Eveline Gideon. Eneo hilo halikuwa la Lawrence wala la Vincent. Waliyemkabidhi bibi huyo Eveline Gideon alikabidhiwa kihalali baba yangu na babu yangu Mzee Mbuki. Na maeneo mengine yaliyobakia tuliweza kugaiwa na wazee wa boma baada ya wazazi wetu kwenda mbele za haki. Baadaye tulikuja kufanya sherehe ya 40 ya marehemu wa Eveline Gideon, Mzee Gideon. Kufanya sherehe hiyo tukaitwa na wazee wa ukoo, tukaulizwa kuna mtu anamdai marehemu. Kaka yangu akaulizwa Laurent, akasema hapana. Na mimi nikaulizwa nikiwa Vincent, nikasema hapana. Basi wazee wa ukoo waliweza tukala chakula na vinywaji. Lawrence Barnaba akakabidhiwa ile kichwa ya ng'ombe na makanyagio kama kaka mkubwa wa boma. Baadaye Laurent alikuja kumgeuka Eveline Gideon, mke wa marehemu, na kudai eneo hilo ni la kwake. Na wakati alitamka kwamba eneo hilo mimi sintadai kitu chochote mbele ya wazee wa ukoo. Lawrence Barnaba aliondoka na kwenda kumshtaki Eveline Gideon kwenye kikao cha boma. Kikao cha boma ikaridhia kwamba bibi anaruhusiwa kukaa kama alivyopewa. Lawrence Barnaba kuridhika, akaondoka kwenda kumshtaki huyu bibi kwa mwenyekiti wa mtaa. Bibi akashinda. Lawrence Barnaba hakuridhika, akaenda kwa katibu mtendaji, akaenda kwa mtendaji, akadai kwamba eneo la kwake. Bibi akamshinda baada ya ushahidi uliotolewa na boma kudhibitisha kwamba amepewa kihalali. Lawrence Barnaba hajaridhika, akampeleka bibi mahakamani kwa mkuu wa wilaya. Bibi akamshinda, akampeleka Ramscott. Ramscott kufika kule Ramscott, mahakama kuu ikadai kwamba shauri hili lifanyike kwenye baraza la ardhi. Bibi huyo akamshinda. Mpaka sasa hivi hawakuridhika, wakakata rufaa tena kumpeleka mahakama kuu Ramscott. Mimi ninachokiona kwenye mgogoro huu ni msukumo wa Lawrence kusukumwa na shemeji yake na dada yetu kuja kumsumbua bibi, kumpa Lawrence msukumo wa kudai eneo hili ni la Lawrence na kazi sio ya kwake. Haikuwa mali yake wala haikuwa mali yangu. Ilikuwa ni mali ya wazazi wetu na bibi alipewa kihalali. Alinunua ukoo kihalali na alipokelewa kihalali, na hata bwana yake aliyofariki tulimzika kwenye makaburi yetu ya boma. Mtu akinunua ukoo anakaribishwa, ameshakuwa ni ndugu. Kwa hiyo ni ndugu yetu na tunaishi naye kihalali. Maoni yangu mimi, serikali iweze kumsaidia huyu bibi aweze kuachiwa eneo lake, aishi kama alivyopewa. Na kesi hii imeshachukua zaidi ya miaka 10.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba The Babas.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia Begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.